Maelekezo yangu ambayo nayatoa katika kijiji hiki, daktari huyu atakuwepo hapa pamoja na mwenzake, atafanya kazi kama kawaida.
Wananchi wa kijiji cha Serengoma kilichopo wilayani Kalambo mkoani Rukwa wamemkataa mganga mfawidhi wa zahanati ya kijiji hicho baada ya kugoma kushirikiana nao katika matambiko ya ushirikina. Wananchi katika kijiji cha Serengoma kata ya Mwimbi wilayani Kalambo mkoani humo wamemkataa mbele ya mkutano wa hadhara mganga mfawidhi wa zahanati ya kijiji hicho Dr. Peter Kazimoto baada ya kugoma kushirikiana na waganga wa kienyeji maarufu kama lambalamba. Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa wilaya ya Kalambo Tano Mwera akatoa maagizo kwa daktari huyo kuendelea na kazi yake katika kijiji hicho na kutoa onyo kali kwa atakayemfanyia usumbufu wowote.
Maelekezo yangu ambayo nayatoa katika kijiji hiki, daktari huyu atakuwepo hapa pamoja na mwenzake, atafanya kazi kama kawaida. Yeyote atakayemshutumu, yeyote atakayemgusa, tutamchukulia hatua kali za kisheria. Na lazima tufahamu kwamba lambalamba ni uvunjifu wa amani na lambalamba ni kosa la jinai. Haturuhusu lambalamba na haturuhusu mtu yoyote amlazimishe mtu aingie nyumbani kwake lambalamba. Utaratibu huo haupo. Kila siku nawaeleza, mtu kama anataka mganga aende yeye mwenyewe, sio alazimishe kila mtu aende kwa waganga, hairuhusiwi.
Kwa mtu yoyote hapa kijijini ana haki ya kukataa unywaji au mtu yoyote kuingia kwenye eneo lake. Hiyo tunalisema wazi, na tukibaini wewe umeshiriki, hatutasita kuchukua hatua. Ndio maana tumeanza kutoa elimu kwamba jamani, utaenda hapo, utaenda gerezani msimu wa kilimo, utaacha familia yako kwa jambo wewe ambalo ungeweza kulikifunani kuepukana nalo. Usishiriki kwenye uhalifu wa aina yoyote. Hao ni wahalifu kama wahalifu wengine.
Chanzo kikubwa hapa kilichosababisha mpaka wananchi waseme kwamba wanitaki ni kukataa kushirikiana nao katika mambo ya ushirikina. Maanisha hao watu ambao wanajiita lambalamba wamefika hapa ndio wakawa wanapita nyumba baada ya nyumba. Baada ya hapo mimi nikawa nimepingana nao, yani nimeenda kinyume nao. Ndio maana wananchi unawaona hapa wakitaharuki ya kwamba mimi sipasi kuwepo hapa kwa sababu ya kutokushirikiana nao katika jambo hilo.